Leo tumepata ugeni kutoka kwenye washirika wa maendeleo, benki yetu ya maendeleo ya TIB kutoka Dar es Salaam. Hawa ni wadau wetu wa muda mrefu. Tulishashirikiana nao katika miradi mbalimbali ikiwemo uboreshaji wa huduma kata ya Kilakala kwa maana ya mradi wa Bigwa. Leo tumewashirikisha kwamba tuko kwenye asilimia 86 ya ukamilishaji wa mradi huu mkubwa wa kutoa huduma kata za Kihonda, Lukobe na Mkundi. Mradi huu uko asilimia 86 na hatua inayofuata sasa ni majaribio na kurilizi maji kwenda kwa wananchi. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni kuunganishia kaya zaidi ya 40,000. Kaya hizi 40,000, kama mamlaka tumeona hatuna budi ili kuweza kutekeleza maelekezo ya serikali kwamba kufikia Christmas watu wanakunywa maji, lazima tutafute wadau wa kushirikiana nao kurahisisha zoezi hili. Kwa hiyo tumejadiliana pamoja na wenzetu wa TIB, lakini kama management tumeona kwamba iko fursa ambayo tunaweza kushirikishana katika kupunguza au kukopesha huduma ya kuunganisha maji. Kwa hiyo kwa pamoja tutaweza kushambulia na kuhakikisha sehemu kubwa zaidi ya asilimia 80 kuja kufika Disemba waweze kuwa wameunganishiwa huduma ya maji safi na salama, na hivyo tutakuwa tumeweka historia mpya kuhakikisha kata zetu hizi tatu ambazo zimekuwa na changamoto ya maji ya muda mrefu zinasherehekea sherehe ya Christmas zikiwa na maji safi na salama.
Na leo tumefika hapa katika kuimarisha mahusiano yetu na kuangalia fursa ambazo zipo kwenye sekta ya maji. Lengo kubwa ni kuangalia namna gani ambavyo wananchi wa mkoa wa Morogoro wanaweza wakapatiwa maji kwa taratibu zile ambazo serikali na mamlaka ya maji na sisi TIB tumejiwekea. Kwa hiyo tumekuja kwa lengo la kuangalia fursa zilizopo na kuendelea kuboresha ushirikiano wetu ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, kwa sababu tumeshashiriki kwenye miradi mingine ya maji ambayo wenzetu wa mamlaka ya maji Morogoro wametekeleza vizuri kabisa, na tunawapongeza kwa hatua ambayo imefikiwa, hatua ambayo kwa kweli imebeba dhima kubwa ya taifa katika kumkomboa mwananchi aweze kupata maji safi.
Nafurahi kwamba tunafanya kazi na MORUWASA. Leo tunaangalia miundombinu ambayo serikali imeweza kutekeleza, lakini tunaamini kwamba katika mipango ya maendeleo ya nchi, basi kutoa huduma kwa wananchi wengi hasa hapa Morogoro mjini ambayo ina watu zaidi ya 400,000 na kuongeza wateja itakuwa ni kazi kubwa sana inayohitaji mtaji zaidi au uwezo wa kifedha. Kwa hiyo TIB kama Benki ya Maendeleo ya Taifa inaongea na MORUWASA kuangalia fursa kubwa zaidi, lakini ikiwa ni sehemu ya kutekeleza mipango ya maendeleo ya nchi, na ndivyo serikali inavyotaka tufanye, na wananchi wanataka maendeleo. Basi kazi yetu sisi na MORUWASA ni kufanya kazi kwa pamoja kutoa hayo majawabu ya maendeleo ya kitaifa.